Naweza kuona jinsi gani mradi huu umekuwa mkubwa na serikali yetu inavyochukua juhudi za makusudi kuhakikisha kwamba inaondoa tatizo la maji katika visiwa vyetu. Kwa hili Mheshimiwa Rais, ningependa nichukue nafasi hii rasmi kukushukuru wewe binafsi kwa imani yako kubwa kwa wananchi, kwa kuipa mbele sekta hii ya maji ili iweze kuondoa tatizo la maji kwa wananchi. Nakushukuru sana sana na sana, na tunamwomba Mungu akupe uwezo na nguvu ili uweze kutuletea maendeleo zaidi. Mheshimiwa Rais, nataka kuzungumza kidogo kuhusu mabati. Mabati haya yapo kila mahali. Kama nilivyoeleza huu mradi ulivyojengeka kuanzia Mfenesini mpaka Mkorogo, na kote huko kuna mabati. Kwetu sisi mabati ni maendeleo na wala sio kitu kingine. Na tuna imani kubwa kwamba mabati haya yataendelea kuwepo kwa sababu tunachohitaji ni maendeleo zaidi. Na kila patakapofanywa maendeleo mabati yatawekwa. Hayo ndio maendeleo ambayo wananchi wa visiwa hivi tunayahitaji. Kwa hivyo ningeomba sana wananchi, msihadaike na mabati, hadaika na vile vilivyo ndani. Baadaye Zanzibar itakuwa nyingine kabisa muda mfupi ujao. Baada ya kusema machache, Mheshimiwa Rais, naomba sasa kwa ruhusa yako niwaombe wananchi kwamba wawe walinzi na wasimamizi wa miundombinu hii ambayo inajengwa sasa ili iweze kudumu zaidi. Tumekuwa na changamoto ndogo ndogo za miongoni mwetu, hatujawa safi sawa sawa, kwa sababu wanasema kwenye msafara wa kenge na mamba wanakuwemo. Kwa hivyo miongoni kwetu bado tuna watu ambao sio waaminifu na pengine bado hawajatambua umuhimu wa maji kwa maisha yetu, kwamba maji ni uhai, maji ni kila kitu. Kumekuwa na vitendo vidogo vidogo vya kuiba nyaya, wewe mwenyewe ni shahidi. Lakini sasa hivi kumezuka mtindo mwingine wa kukata bomba kwa mapanga. Hizi bomba mpya ambazo tunasambaza sasa, watu wameanza kuzikata kwa mapanga na wengine hata kuzichoma moto. Ningeomba sana wananchi tuwe walinzi, hii ni mali yetu. Hii sio mali ya Rais Mwinyi hata kidogo. Hii ni mali yetu sote, ni mali ya wananchi. Tuwe walinzi kwa mifumo hii ya maji.